Yesu Kristo.
Yitwa Yesu Kristo.
Wakati alizaliwa na malaika akasema vizuri sana, asema atakuwa Mungu mkuu,
Igihe avutse, n'umumarayika aravuga neza cyane ngo azoba Imana ikomeye,
Bwana wa mashauri, yeye ndio daktari wa kushauria.
Niwe mudokitere azi guhanura.
Lakini kwenye niko nasema habari njema njoo hii,
Mugabo aha ndiko ndavuga, inkuru nziza ni iyi,
kwa sababu tulipata fasi ya kukimbilia, kwa sababu tulipata fasi ya kupumuzikia.
kubera twaronse ubwirukiro, kubera twaronse uburuhukiro.
Kwanza, bila Yesu hatungekuwa tuko hapa.
Iyo ataba Yesu ntituba turi ngaha.
Bila Yesu kama Bakaini balishaka tumaliza.
Iyo ataba Yesu bakayini baba baraturangije.
Bila Yesu hakuna kitu kinaweza kikaendeka mu maisha yetu.
Iyo ataba Yesu nta kintu na kimwe cyari kurongoroka
Na
ry'Imana.
Mungu anatushindiaka kwa sababu njo kenye kilimutoshaka mbinguni kuja kutushindia.
N'Imana iguma idutsindanishiriza kubera nicyo cyamukuye mu ijuru kumuzana kudutsindira.
Na kama unataka ujue Kaini wako, njoo kwa Yesu vizuri, atakwambia ni huyu ndeko na kusumbua, na atakuonesha protection yenye kegisi utafanya kusudi uwe protege.
Ushaka kumenya Kayini wawe, ingo kwa Yesu neza, azokwereka ati n'uyu niwe ariko araguteza ibibazo, azokwereka inzitiro ingene utegerezwa gukora kugira uzitirigwe.
Haleluya,
Amen.
amena.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Luka
Turasoma mu gitabo cya Luka
2:10.
igice cya 2 guhera ku murongo wa 10.
Karibu msomaji kama uko.
Kaze umusomyi nimba uhari.
Mama Golo, hausomaki tena? Tunasoma katika jina la Yesu.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Hapa tuko kusei, tuko kumasa.
Amen. Aha turi ku masaha.
Malaika akamwambia, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Amen.
Amen.
Amina, waletea habari ya mzuri sana.
Naje ndabazaniye inkuru nziza cyane, kandi ntimutinye, agakuru keza kakaranzwe neza.
Tena msiogope. Kabari ka mzuri kalikalangwa vizuri. Haleluya.
Amen.
Hii ni habari ya malaika aliyetumwa na Mungu kwa wachungaji wenyewe walikuwa wanachunga kondoo.
Aya ni amakuru ya marayika yarungitswe n'Imana ku bungere bariko baragira intama, bariko baragira intama batazi ibizoba,
Ebo wanachunga kondoo kule, hawajui kinachoendelea. Banakia ona tu mwangaza tu nakuya.
bakabona umuco nguyu urabashwayemo.
Bana, msiogope.
Nimutinye, jewe ndabazaniye inkuru nziza.
Mimi nawaletea habari njema. Kule Bethlehemu kumezaliwa mtoto.
Iyo i Betelehemu havutse umwana, genda mu murabe, genda mu musenge.
Mwende mumuangalie, mwende mumshujudie. Bakaenda bakafika pale, bakakutanisha ni vya kweli, malaika hakubadanganya.
Baragenda bashika hajya basanga ari ukuri, umumarayika ntiyababeshe,
Bakakutanisha ule mtoto iko pale.
basanga urya mwana ari hajya.
Amen.
Amen.
Shaba ya mtoto kenye kilimutosha mbinguni, mbinguni sio mtoto, mbinguni ni Mungu mzima.
Intego y'uyo mwana, icyamukuye mu ijuru, mu ijuru si mwana, mu ijuru ni Imana nzima.
Lakini kusema fike hapa duniani inabidi Mungu amfanye kama vile mtoto, naye aweze kuzaliwa.
Mugabo kugira ashike ngaha ku isi, byabaye ngombwa Imana imugire nk'umwana, naye abashe kuvuka.
Lakini probleme kwenye iko ile nyota
Mugabo ingorane ahiri ijya nyenyeri yabajya banyabwenge b'inyenyeri,
ya wale wa majusi yenyewe waliona. Bale watu wanajuaga kutofautisha manyota.
bajya barazi gutandukanya inyenyeri.
Haleluya.
Amen.
Sasa waliona ile nyota, baliisoma vizuri sana, bakajua kwamba huyu ni mfalme wa wafalme, anakuja kuokoa watu.
Igihe babonye ijya nyenyeri barayisomye neza cyane, baramenya yuko uyu ni umwami w'abami aje gucungura abantu.
Haleluya.
Amen.
Shabaha ya Yesu kuzaliwa ni kuja kutuokoa sisi ambao tumeweza kufungwa.
Intego ya Yesu kuvuka ni ukuza kuducungura twebwe. Twebwe twari tuboshwe, twaboshwe n'amadayimoni, twaboshwe n'abarozi,
Tulifungwa na mapepo, tulifungwa na wachawi, tulifungwa na watu wabaya, tulifungwa na wazazi na wazazi na wazazi wetu.
twaboshwe n'abantu babi, twaboshwe n'ababyeyi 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 bacu.
Ndiyo maana Yesu alizaliwa ili aje atuokoe sisi.
Nico gituma Yesu yavutse kugira aze kuducungura twebwe.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu alizala, azala mtoto wa kwanza anaitwa Kaini, kaazala mtoto wa pili anaitwa Abeli.
Usomye mu gitabo cy'Itanguriro, igihe Adamu yabyara, yabyara umwana wa mbere yitwa Kayini, abyara umwana wa kabiri yitwa Abeli.
Na kila familia ziko hapa.
Kila bwoko buri ngaha, umuryango uri ngaha.
Nilisikia Mungu alikuwa ndani anatugusagusa eko.
Numvise Imana yariko igendera dukorako.
Ukiwaza vizuri, utaona kama mufamilia yako muko Kaini.
Wiyumviriye neza, uza kubona mu muryango iwanyu hariho Kayini.
Utaona mufamilia yako muko Kaini.
Uza kubona mu muryango iwanyu hariho Kayini.
Kama wenjo Abeli, ujue mkubwa yako au mdogo yako ni Kaini.
Nimba wewe uri Abeli, umenye ko mukuru wawe cyangwa mutonyi wawe ari Kayini.
Na kila siku Kaini anatafutaka tu kumuua Abeli.
Buri munsi Kayini ahora arondera kwica Abeli.
Sasa Yesu kama amezaliwa ni kuja kututosha kwa mkono wa Kaini.
Rero Yesu nimba yaravutse ni ukuza kudukura ku kuboko kwa Kayini.
Haleluya.
Amen.
Kaini anajua kutofautisha.
Kayini arazi gutandukanya.
Kaini akikuangalia anasema huyu ni mtu mzuri, kesho inabidi nimuelimine leo kusudi asiendelee mukitu ambacho Mungu alitia ndani yake.
Kayini akuravye aravuga ati uyu ni umuntu mwiza ejo, ntegerezwa kumwica uno munsi kugira ntabandanye mu kintu Imana yashize muri we.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Kaini
Umunsi umwe Kayini,
Abeli katika kutoa, katika kumtolea Mungu, sababu Mungu alikuwa alimpatia roho ya uchunguzi, roho ya uchunguzi, kujua kitu ambacho atamtolea Mungu.
Abeli mu gutanga, mu gutangira Imana, Imana yari yamuhaye umutima wo gushishoza, kumenya ikintu ategerezwa gutangira Imana.
Akaona huyu Mungu amekwisha kunibariki,
Abona ati Imana yarampezagiye,
jinsi mimi nachunga kondoo, lazima ndamtafutia sadaka ya kunona.
kubera jewe ndi umwungere w'intama, ntegerezwa kurondera ikimazi kinuze.
Kaini akaliona.
Kayini arabibona,
Eska alikuwa anajua yenyewe nani Abeli iko na wazi, kwa sababu mtu mubaya anatumikishwa na shetani.
yarazi ibyo Abeli yiyumviye, kubera umuntu mubi akoreshwa na Satani.
Shetani anamwambia huyu iko na waza hivi.
Shetani aramubwira ati uyu muntu ariko yiyumvira.
Kaini akaparvenire kujua yenye Abeli iko na waza.
Kayini arabasha gushikira kuko Abeli ariko aribaza.
Wakati alienda kutoa, Mungu akamkubali.
Igihe agiye gutanga, Imana iramwemera.
Haleluya. Lakini kwa sababu Kaini alishakuwa na mawazo mabaya, Mungu hakukubali tena sadaka yake.
Mugabo kubera Kayini yari afite ibyiyumviro bibi, Imana ntiyemeye kandi ituro ryiwe.
Na ndio maana katika mafanikio tuko tunafanyikiwa,
Nico gituma mu buzima ibyo turoranirwa, uriko uraroranirwa, mukuru wiwe, mukuru wawe ntabinezerererwa, mutoyi wawe ntabinezerererwa, marume wawe ntabinezerererwa, mu muryango ntibabinezerererwa, n'ababanyi hariho ba Kayini batabikunda.
uko nafanyikiwa, mkubwa yako habipendaki, mdogo yako habipendaki, shangazi habipendaki, katika familia habipendaki, na wajirani kuko makaini habipendaki. Nani atatutoa mwabile?
Ninde azodukura muri ibyo?
Hakuna mtu anaweza akatutoa.
Nta muntu ayodukura muri ibyo.
Ndio maana Yesu alikuja kuzaliwa kusudi atutoe mwa vile vitu.
Nico gituma Yesu yaje kuvuka kugira adukure muri ibyo bintu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Bwana akazaliwa, anaitwa ndiye Yesu Kristo.
Uyu mugabo aravuka, yitwa Yesu Kristo.
Wakati alizaliwa na malaika akasema vizuri sana, asema atakuwa Mungu mkuu,
Igihe avutse, n'umumarayika aravuga neza cyane ngo azoba Imana ikomeye,
Bwana wa mashauri, yenjo doktere wa kushauria.
niwe mudokitere azi guhanura.
Lakini kwenye niko nasema habari njema njoo hii,
Mugabo aha ndiko ndavuga, inkuru nziza ni iyi,
kwa sababu tulipata fasi ya kukimbilia, kwa sababu tulipata fasi ya kupumuzikia.
kubera twaronse ubwirukiro, kubera twaronse uburuhukiro.
Kwanza, bila Yesu hatungekuwa tuko hapa.
Iyo ataba Yesu ntituba turi ngaha.
Bila Yesu kama Bakaini balishaka tumaliza.
Iyo ataba Yesu ba Kayini baba baraturangije.
Bila Yesu hakuna kitu kinaweza kikaendeka mu maisha yetu.
Iyo ataba Yesu nta kintu na kimwe cyari kurongoroka mu buzima bwacu.
Na bila Yesu tungekuwa kuingilia hapa.
Iyo ataba Yesu twari kuza kwinjirira ngaha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini habari ya mzuri, wakati mwingine unakuwa uko unatembea, unakuwa unasema mimi niko na Yesu.
Mugabo inkuru nziza, igihe kimwe urashobora kuba uriko uragendagenda ukavuga ati je ndi kumwe na Yesu.
Kuna mtu anasemaga mimi niko na baba, oh, mimi niko na mama.
Hariho uvuga ngo je ndi kumwe na papa, ndi kumwe na mama.
Hapana, zaidi ya yote tunasemaga sisi wa Kristo, hata mama anaweza kanikatala, hata baba anaweza kanikatala, lakini kuko mtu alizaliwa kwa ajili yetu.
Oya, mu birengeye byose duhora tuvuga ati twebwe abakristo, na mama arashobora kunyanga, papa arashobora kunyanga, mugabo hariho umuntu Yavutse ku bwacu.
Na malaika aliambia aseme kwa ajili yenu mumepewa mtoto mwanaume, yeye ndo atakuya kubasaidia kila kitu kitakachobashinda, yeye atakuja kubasaidia na atakanyaga kila nguvu zote za mapepo, atakanyaga nguvu zote za giza.
N'umumarayika arababwira ngo kubera mwebwe ku bwanyu mwahawe umwana w'umuhungu, niwe azoza kubafasha. Ibintu byose bizobananira niwe azoza kubibafasha, kandi azohonyora inkomezi zose z'amadayimoni, azohonyora inkomezi zose z'umwijima.
Uulizake mchawi kama hapa kuko kamchawi hapa kanajua hiyo habari, ukikakutana na ile ingine ngambo
Uzubaze umurozi nimba hari akarozi ngaha kaza ayo makuru, ugasanze muri hahandi rwa rubindi ruhande kakubwira ngo ntumuvuge izina ujya mugabo wanyu ujya mugabo igihambaye,
kanakwambia usitaje ule bwana wenu ule. Lakini chose grave, eske Yesu tunamwamini ya 100%?
Yesu turamwizera 100%.
Eske Yesu tunaamini kama yeye ndio kila kitu?
Yesu turizera ko ari we byose.
Eske Yesu tunaamini kama yeye ndio namba moja?
Yesu turizera ko ari we wa mbere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mchawi anaamini kuwa Yesu ni Mungu wa 100%.
Mugabo umurozi arizere ko Yesu ari Imana 100%.
Haleluya.
Amen.
Tufanye hizi habari ziwe za mzuri sana.
Tugire aya makuru abe meza cyane.
Tumepewa habari ya mzuri.
Twarahawe amakuru meza.
Unajua Majusi banajua kutofautisha kama jinsi nilitangulia kusema.
Uraza abamajusi barazi gutandukanya nk'uko nabanjirije kuvuga.
Wanajuaka huyu bwana huyu kesho atakuwa mtu mkubwa.
Aramenya ati uyu mugabo uyu ejo azoba umuntu akomeye.
Sasa shetani anavijuaka, kisha anaanza kukupiganisha.
Shetani arabimenya, hanyuma agatangura kukugwanya.
Kama anajua ulishafika kwa Mungu, ulishampokea Yesu, anatafuta mablocage kusudi uone kama huyu Yesu hakuna chenye anaweza.
Azi yuko umaze gushika ku Mana, umaze kwakira Yesu, arondera inzitizi kugira ubone ko uyu Yesu hata na kimwe ashoboye.
Sasa ukitoka anakubana.
Rero umaze kuva agaca gufa.
Kumbe tusitoke mu mapenzi ya nani?
Rero ntituve mu bugombe bwande, ntituve mu bugombe bw'Imana, kugira Satani ariko araza kutwibomako
Tusitoke mu mapenzi ya Mungu, ili shetani iko na kutujipiga yako, anakutanisha kuko protection.
asange hariho inzitizi.
Bwana asifiwe sana. Kama wale amuonaka Yesu, mimi nilishaka muona, nilishaka musikia, na mpaka sasa naishi kwa ajili yake.
Nimba wowe utarabona Yesu, je naramaze kumubona, naramwumvise, gushika n'ubu mbayeho kubwiwe.
Sababu ikiwa mimi naishi leo na ikiwa na resiste mu bya Mungu, huyu mama anaweza kuwa shahidi.
Kuko nimba je mbayeho no munsi, nimba mpagaze mu by'Imana, uyu mama arashobora kuba umutemwe.
Tulianza naye maombi 2000, nilikutanisha
Twatanze nawe, twatangana amasengesho mu 2000,
2000, 2002.
mu 2002,
Tuko mkundi naitwa kundi Milimani Uvira.
turi mu mugwi witwa Imisozi yo mu Buvira.
Tulipambana sana na kazi, tulipambana sana na kazi ya Mungu.
Twarakobeje igikorwa c'Imana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulipambana na kazi ya Mungu
Twararwanye n'igikorwa c'Imana gushika n'ubu turi mu bugombe bw'Imana.
na mpaka sasa hivi tuko mu mapenzi ya Mungu. Na Mungu anatushindiaka kwa sababu njo kenye kilimtoshaka mbinguni kuja kutushindia.
N'Imana iguma idutsindanishiriza kubera nico camukuye mu ijuru kumuzana kudutsindira.
Na kama unataka ujue Kaini wako, njoo kwa Yesu vizuri, atakwambia ni huyu ndio nakusumbua, na atakuonesha protection yenye kegisi utafanya kusudi uwe protege.
Ushaka kumenya Kayini wawe, ingo kwa Yesu neza, azokwereka ati n'uyu niwe ariko araguteza ibibazo, azokwereka inzitiro ingene utegerezwa gukora kugira uzitirigwe.
Haleluya.
Amen.
Dakika zangu zimeisha. Ule mama akuye, ule dakika zangu ziko zinaisha, akuye huyo mwanaangalia.
Urya mu mama uyo w'igitambara ca rouge,
Kwa maana kwa ajili yetu
igitambara gitukura, kubera twebwe,
mimi ndio nilitumana Yesu anatoka mbinguni.
jewe nije natumye Yesu ava mu ijuru.
Mimi ndio nilimtoaka kule mbinguni kusudi aje anitetee mimi, aje anishindie.
Yesu nije namukuye mu ijuru kugira aze kumvugira jewe, aje antsindanishirize.
Bila yeye mimi singeliweza.
Iyo ataba we je sinari gushobora, iyo ataba we nari gupfa, iyo ataba Yesu baba warapfuye.
Bila yeye kama nilishaka kufa. Bila Yesu kama ulishaka kufa. Benye alikuwa anakuwinda ni bamini,
Abariko barakurondera ni benshi, mugabo we ntavyuzi.
lakini wewe hauvijuaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namuona mwingine.
Murabona uwundi, uyu nawe ni mugenzi wanje cyane,
Huyu ni rafiki yangu sana. Tena sana. Tunaombaga naye sana.
turasenga nawe.
Haleluya.
Amen.
Uko bien mama?
Mama umeze neza?
Huyu tuliomba naye kuanza tuko à peu près 10 ans.
Uyu twarasenganye nawe, turafise nk'imyaka 10
Pale kwa Papa Michel tuko mimi naye mpaka hivi tuko mu vitu vya Mungu.
hajya kwa Papa Michel, turi kumwe nawe gushika n'ubu turi mu by'Imana.
Yesu amezaliwa kwa ajili yetu sisi.
Yesu yaravutse kubera twebwe.
Sasa tusitoke mu mapenzi ya Mungu.
Nituve mu bugombe bw'Imana, nitwava gusa mu bugombe bw'Imana, uburozi, abarozi bazotumerera nabi, Bazoduhekenya.
Tukitoka tu mapenzi ya Mungu, njoo uchawi utatushambulia, utatupekenya, Lakini tusitoke mu mapenzi ya Mungu.
Mugabo ntituve mu bugombe bw'Imana.
Yesu amezaliwa kwa ajili ya kututetea njo sisi.
Yesu yaravutse kugira tuvugire twebwe.
Bakaini bataendelea kukushindwa, bataendelea tu kushindwa.
Bakayini bazobandanya bananirwa, batsindwa.
Ule ule mwenye aliuaka Abeli njo huyo huyo, lakini sisi akolonga te, hataweza tena.
Urya nyene bishe Abeli n'urya nyene, mugabo twebwe ntibishoboka, ntibishoboka kandi.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Dakika zangu zimekwisha.
Iminota yanjye iraheze.
Amen.
Amen. Twongere dukomere Imana yacu.
Makofi kwa Bwana.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.